1 2 3. Mbunge wa zamani wa Igalula Musa Ntimizi, tumekuona umehamia ACT Wazalendo na unafanya mazungumzo na Maalim Seif, lakini sasa hivi tunaona tena umevaa jezi ya Chama cha Mapinduzi. Hebu tueleze nini msimamo wako, ni wa moto au wa baridi? Mbona unahamahama ueleweki?
Ya kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuliweka hili sawa. Kama unavyosema umesikia hizo taarifa na mimi nimeziona kwenye mitandao ya kijamii hasa Jamii Forum kwamba ikinionyesha mimi niko na Maalim Seif, kwamba nilikwenda Zanzibar kwenda kuomba kujiunga na chama cha ACT. Labda tu niseme kwa kifupi sana kwamba hizo taarifa si za kweli, ni taarifa za kugushi. Na mimi nasikitika kwamba waliozituma hizo taarifa walikuwa sio na malengo gani, kwa sababu hazina ukweli wala uhalisia wowote. Ukiangalia hata picha ambayo imetumwa kwenye iliyoambatana na hizo taarifa kwenye Jamii Forum ni picha ambayo imetengenezwa, picha ambayo ilikuwa ni ya mwaka jana, nimepiga na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya Bunge wa Amani Tanzania, chapter ya Bunge, tulikwenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu nyumbani kwake. Sasa ile picha wameikata, wameweka picha niko na Maalim Seif. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, si kwa kuokotwa barabarani. Nimezaliwa nikiwa hivi, nimekuwa katika familia ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli mimi nafahamu chama kina utaratibu wake. Sasa hivi tuko kwenye michakato ambayo tumemaliza kura za maoni. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli kama mwanachama inabidi uwe umetulia sana. Na mimi niko hivyo. Labda tu kwa swali lako kwamba nimehamia ACT, si kweli, na hizo taarifa ni za kubumba. Na labda niende mbali zaidi kwamba baada ya kuzipata taarifa hizo, kwa kuwa kwanza zimenichafua na kuharibu reputation yangu, hatua ya kwanza niliyoifanya ni kuwasiliana na mwanasheria wangu ili anishauri hatua za kuchukua. Lakini la pili, nimefungua kesi polisi hapa Dodoma ili polisi sasa waendelee na uchunguzi kwa hizo taarifa, chanzo chake ni nini. Nadhani wakishakamilisha kuzitoa hizo taarifa, sasa tutajua chanzo na malengo yao yalikuwa ni nini. Lakini la tatu, nimemwandikia katibu mkuu wangu wa Chama cha Mapinduzi kumueleza ukweli wa hili jambo, kwa sababu mimi ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mbunge nilomaliza muda wangu. Niliona ni vyema chama changu kwa maana ya mheshimiwa katibu mkuu ajue, kwa sababu inawezekana taarifa zikaenda ndivyo sivyo, kwamba mimi bado ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwa hivyo, nadhani mimi mpaka mwisho wa uhai wangu.
Swali moja, maisha ya mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wajanja sana sasa hivi katika kufanikisha mipango yao.
Yeah.
Je, hili halihusiani na wewe mwenyewe, labda unatengeneza kiki kwa ajili ya mipango yako ya kisiasa?
Ya, mimi nadhani nimekuwa kwenye chama muda mrefu na maadili, na bahati mbaya sana mimi sio mtu wa mitandao. Ya, sio mtu wa mitandao sana. Na hakika hili limefanywa na watu ambao wana nia ovu na mimi. Yaani sijaingia kwenye siasa leo, kwa hiyo kwa maana ya kusema kwamba labda nitafute kick. Yaani niseme tu hizi ni hila ambazo zinatengenezwa na wenye nia mbaya na mimi. Nadhani wanajua malengo yao, lakini sidhani kama inaweza kuwa ni kitu ambacho tumekitengeneza.
Hauna hofu labda na matokeo yaliyotokea yanasababisha haya yanatokea?
Ya, mimi niseme tu kitu kimoja. Kura za maoni ni mchakato. Kura za maoni ni mchakato. Hakuna ambaye kwenye kura za maoni kashinda au alioshindwa. Wako ambao watakuwa wameongoza kwenye kura za maoni, vikao vitaona kwamba hawastahili kuwa wagombea, na wako ambao watakuwa hawakuongoza kura za maoni wanaweza kuteuliwa na chama. Kwa hiyo ni mchakato. Mimi nadhani nisingependa sana kuuzungumzia, lakini kipindi hichi mimi niombe tu na sisi mwenzangu hasa wa wilaya yetu ya Uyui na jimbo la Igalula wawe watulivu, tusubiri chama kitatoa maamuzi kuliko kuanza kutengeneza siasa ambazo mwisho wa siku zitatumiza sisi wanachama au watakiumiza chama chetu. Ya, mimi nadhani sheria zipo, sheria zipo. Shida yake moja ni kwamba Sheria za mitandao ambazo tumezitunga, TCRA inazisimamia vizuri sana. Lakini shida moja, watumiaji wa mitandao ndio pale inapokuwa tatizo. Na mimi nataka tu niseme, inawezekana basi huko mbeleni tukaje tukaziangalia namna ya kuimplement hizi sheria. Mara nyingi sana mtu anayepata tatizo la kimtandao, kwanza haki yake kuja kuipata mara nyingi inachelewa. Unaweza ukakuta mfano leo mtu unalalamika umefanywa kitu ndivyo sivyo kwenye mtandao. Yaani leo tunazungumzia mwezi wa 7. Unaweza ukajikuta mpaka mwaka kesho mwezi wa 8 wa 9 maamuzi hajatoka. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja, sio tu kwa sababu mimi imenigusa, lakini naona watu wengi wanaopata matatizo ya kimtandao, yani mwisho wa siku hawapati haki yao. Na wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuwachafua watu wengine, kwa sababu ya loophole hiyo, wanaona waendelee kufanya hayo ambao wanayafanya, kwa sababu sheria bado ina loopholes fulani ambazo zipo zinasababisha haya yaendelee kutokea. Unaona watu wanazungumza siku hizi ovyo, kumchafua kiongozi wetu wa nchi, wanachafua viongozi, wanachafua na wenyewe kwa wenyewe, wakijua kwamba either mtu kwa sababu ya process za kupata haki yako ni ndefu, unakuta mtu anakata tamaa, anashindwa kufuatilia, au hata akifuatilia anatumia muda mwingi kupata haki yake. Wengine wanakata tamaa. Kwa hiyo wanaofanya hayo wanatumia loophole hiyo, lakini na sheria kwa sababu inaonekana ina loopholes nyingi, basi nadhani ndio maana haya yanajitokeza na yanaendelea. Mimi nadhani tu watakaorudi katika bunge letu na urudi waliangalie hili ili mwisho wa siku watu waendelee kupata haki. Unajua, nikwambie tu kitu kimoja, mitandao ya kijamii tukiitumia vyema, maana yake itatusaidia kiuchumi, itatusaidia kwa mambo mengi sana katika maisha yetu. Lakini kama tutaitumia mitandao ya kijamii vibaya, mwisho wa siku hata faida yake itakuwa haipo.